Alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu Al Habiby Yahya Online TV. So nilitaka niweze kuzungumza kitu muhimu kwa upande wenu ama kwa upande wako hasa katika wakati huu. My brother, my sister au my brothers, my sisters. So lazima tu change life zetu. Tu change life zetu na tuishi katika life ambazo tulipaswa kuishi. Leo watu wengi katika mambo, watu wa kirohani, muona maswali yamekuwa mengi kutokana na ile mada iliyopita, lakini hawaishi katika mfumo wa kirohani. Haimaanishi wewe ukishafunguliwa rohani kwamba utaona matokeo ya kirohani kama utakuwa ukiishi kirohani, yaani utakuwa uishi kwa mifumo ya kirohani. Mifumo ya kirohani haitoki nje ya sheria ya dini, haitoki nje ya sheria ama umwasi Mungu, la, ni katika kukubali mambo fulani, kuishi kwa mfumo fulani, kula kwa mfumo fulani, kufanya kazi kwa mfumo fulani, kuoa kwa mfumo fulani. Sasa wengi wamefunguliwa lakini hawapati matokeo kwa sababu hawaishi katika mifumo ya kirohania. Mfano mdogo, mimi ni mtu wa mifano, hupenda kutoa mifano. Alhamdulillah, wewe unaumwa mguu, umepata ajali mguu, umepata accident, click, then ukaenda kutibiwa, ukawa unatembelea fimbo, unatembelea fimbo, mgongo, gani nasema fimbo ama mti, ili uweze kukusupport. Lakini ukasikia kuna mtu anatibu huo mguu wako pasi na kutumia miti, yani akishakupa tu dawa unapona. Ukaenda kwa mtu ukapata dawa, alafu unarudi katika maisha yako ya mtaani, bado unaendelea kutumia magongo, bado unaendelea kutumia miti ili kutembelea, bado unaendelea kutumia jui fimbo kutembelea. Utajuaje kama umepona? Maana yake wewe umepata tiba ya mguu, lakini hauishi katika mfumo wa mtu ambaye kapata tiba, bado una mfumo wako ule mtu ambaye ana maumivu. Wewe unauma mgongo, umepewa dawa ya mgongo, lakini bado mgongo ukitaka kunyanyuka unauhofia. Mimi sifanyi kazi, nauma mgongo. Mimi kazi ngumu sifanyi, na dawa ulipata. Kafanye tuone. Utajuaje kama umepona? Utajuaje kama umepona? Tumefeli tulipojua ya kwamba tumefanikiwa na kumbe hatujafanikiwa, kwa sababu hauwezi ukasema umepata dawa ya mgongo umepona, alafu bado kazi ambazo wanafanya wenzako watu wazima uzifanye. Wewe bado mgonjwa. Hata kama upate maumivu, wewe ni mgonjwa. Huwezi ukasema umefunguliwa rohani alafu bado haupati wale watu ambao wamefunguliwa. Wewe bado ni mgonjwa japokuwa umefunguliwa. Sasa ni wakati wa watu waanze kuishi maisha ya kirohani, mifumo ya kirohani. Ishi katika mifumo ya kirohani. Hata mifumo ya kirohani ipi tuiposte kila siku, lakini tutaanza rasmi kuelezea ni mfumo unabidi uishi hivi, uamiliane na watu hivi. Ama kuna vitabu vipo vya uzwa, sema ni bei ghali kidogo. Kuna vitabu naviuza nimeviandaa. Tutaangalia utaratibu kama ni bei gani unaweza ukavipata ukaangalia mifumo yote. Yaani maana yake vitabu hivi vinamueleza mtu wewe ni mtu aina gani, vinakueleza wewe ni mtu aina gani, wewe ni mtu wa aina gani. Lakini vile kuna utaratibu wa vitabu private. Kuna vitabu private. Yaani ukitaka kitabu chako kinachokuelezea wewe kama wewe tu, kinaandaliwa kwa muda wa 2 weeks. Utataja majina yako, tunakuandalia kitabu kinachokueleza wewe ni nani mpaka mbeleni kwa idhini ya Allah utajua kwamba ilitokea hili. Kwa hiyo utakuwa ukisoma kwenye kitabu kijua ili tushindane na kadhalika. Kwa hiyo haya mambo yapo, lakini tumeshauriwa kuyafanya.